Kabisa kero za wananchi wa Arumeru Magharibi. Nirudie na mimi kama wenzangu, Mheshimiwa Waziri, tumia muda wako kuja kutuzindulia kampeni hii. Ni upendo mkubwa na najivunia kuwa na mzee kama wewe ambaye anakipenda Chama cha Mapinduzi kwa dhati na kwa moyo na mzalendo wa nchi hii. Ndugu zanguni, naomba niseme kitu kimoja, muda umeenda, sistahili kusimama hapa. Ni kudura za Mwenyezi Mungu. Nimetoka kwenye familia maskini sana. Mamangu ambaye alikuwa anaenda vibarua ndipo niweze kusoma, ameshatangulia mbele za haki. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, umaskini ni kitu kibaya. Mwaka 2016, Mheshimiwa mgeni rasmi, niliomba na Rais Dr. John Pombe Magufuli kusaidia watoto wa Tanzania hasa mkoa wa Arusha wasikae chini, wakae kwenye madawati. Nikatoa madawati 5,013 kwa kipindi hicho. Umaskini umesema Tomaso, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uliza Mwenyezi Mungu, unaweza ukawa chochote katika dunia hii. Ndio sababu nasema wana Arumeru, kama tukiungana kwa pamoja, tunaweza tukatoka katika hali ya umaskini tukabadilika tukawa na unafuu wa maisha. Kinachohitajika ni kuungana kwa pamoja na kushahidi kwamba tukiungana tutaenda kubadilisha Arumeru yetu. Mheshimiwa, muda umeenda, nitaongea maneno machache ya kwenda kufanya na wananchi. Kuna nafahamu Arumeru Magharibi, matatizo ya afya, changamoto za elimu, maji. Tutaenda kuungana, tutaenda kuongea, manake naona muda umeenda, kuelezea tutafanya nini. Nina wafadhili wa kutosha, nina Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni sikivu kwa kila kitu. Tutaenda kuongea tutafanya nini kufanya wananchi wetu wa Arumeru Magharibi wawe na unafuu wa maisha. Mwisho kabisa.